Bali Teacher Bena we Bukembe, nechila nano khubela omwami wefwe gavana ali niye wakhusalisya efwefwe mu Bungoma County, niye oba wa kwanza khuandika balimu ba ECD. Mala nga nakakhuandika ekhabimbi sakanyola chikura chimukobosya ta. Mala nga nakacha khwaba nende bililo bikali, mala nga khwaba nende bililo bikali lyaba mbo Wele kawulila kamalilo kefwe mala kakobola. Mala omwene nga kakobola kabola ali nakobole khulola babana bange bali mayatima. Mala nga khwama nga nakecha akhakhulangakho kekhala nenafwe ta, akhamanyakho chishida chefwe chifwana chiriena ta, akhalolakho balimu bekhala barie ta, balimu bakenda barie ta. Efwefwe khwechila nano khusaba papa wefwe. Lola bamuwele nafasi ali khanina acha mungaki, nali papa wefwe akhakhulekha ariena? Efwe papa wefwe akhulekha ariri, akhulekhe nakhuwele capitation musikuli, akhulekhe nakhuwelesye gratuity yefwe, akhulekhe nakhuwele confirmation letter, akhulekhe nayetele bali khu contract, nikhuli nende abo baritayile sebanyole silingi chabwe ta. Khuli nende basale befwe bakali njeyi khabalila khabaumia, balala benya khwimika bakhanyola chiemployment ta. Nosima omwami chinafasi chili chingali isukuli iyo, khuli khakhuumia bana khakhuteseka nenabo. Nosima khuyete wimploye basiefwe bosi banyole kimilimo, mala balakhusima omwami. Nokhonina nochengaki yeyo olanina chikhabi chefwe kabali wakholile kano. Nefwe sakhokhupa liyeta omwami, khakhusaba sa khukwambikile byo, okhakhulekha oryo ta, sakhokhupa liyeta papa wefwe ecounty. Ewe niwe wakhwimploya efwe, khumanyile khuli niwe ukhwako permanent. Waumia sina na kumusi warakho bandu bo baandika chibarua bakhuwelesya, mala khwasikala nenacho job group mbao bakhakhuniniakho ta. Nosima omwami khuyete khulakhusabila chikhabi. Asante.
Wherever you are, you are expected to be here. To be here. This is not a fight for one or two people. It is for all of you. You come and fight for your rights. These are your rights. So come out of class. I urge the HOIs that are in schools to release ECD teachers with urgency. They are to be here. We normally respect you HOIs plus the primary school teachers when you go to your affairs. You respect our affairs. Now the parents, we request you parents wherever you are, that we have these teachers will be here or starting Monday, that because they are here, we don't expect you to bring your children in schools. Therefore, remain with your children home because their caretakers are not there, they are here. So they will be here to wait for the word from the employer so that they go and work well. Thank you very much. May I welcome my sister here. ECD teachers, when we were employed by His Excellency, we were at 2,081, 2,021 teachers. Alongside teachers have died, alongside teachers have retired, alongside teachers have gone to other levels. And therefore, the number that is there, we are sure is 1,700 there. Now, because of this number, we are saying that even the fellows that are being called for job, they apply for the job advertisement. They come first time, they are scrapped off. Sijui ati hii haijafanyika, hawapewi mahali pa kwenda kufunza na kufanya kazi. We are doing what you call psychological torture to these people. Really, that one is not acceptable anywhere. They have done more than 3 times those interviews without being given placements. We are saying that one is wrong. Elsewhere you go, you will be told it is wrong, not me telling you here and these teachers. It is wrong, unlawful. I'm Charles Sikuta, the executive secretary of these teachers in Bungoma County.
Kwa ufupi, walimu hawa wanadai mwajiri awapatie malipo ya baada ya kumaliza kandarasi, what we refer to as gratuity. Walimu hawa walihudumu kwa kandarasi kwa miaka 4 Na hatukuonyeshwa kwamba tulifanya vizuri ama vibaya. Asante hiyo ingeonyeshwa kupitia pesa kiasi fulani kuonyesha kwamba walimu hawa wamefanya kazi nzuri na sasa tunaweka katika kazi ya kudumu. Kwa hivyo tuko hapa, hatuko kwa vita. Gavana tumekuwa naye hapa, lakini moyo wake ni kama hujafunguka kuona walimu hawa wanasumbuka. Ningependa kuwauliza Wakenya, una watoto wawili watatu wadogo na wamekushinda kuwalea kwa nyumba. Umepea mwalimu ana watoto 60 kwa darasa, anasumbukana nao, wanarudi nyumbani wakiwa wazima salama. Tafadhali tunaomba haki kwa walimu, haki kwa walimu.
Haki.
Na yeyote mkubwa yeyote atakayetuma threats kwa mwalimu yeyote, mkubwa yeyote atakayekuza mmoja ya hawa ya walimu wetu, litakuwa ndilo chimbuko la maandamano ambaye hamujawahi kuona.
Yes.
Kuna wenzetu walioajiriwa ambao miaka yao ilikuwa imezidi muda wa kuajiriwa, wakawekwa kwa kandarasi. Walimu hawa kuna wengine wamestaafu, kuna wengine ambao wameaga, na kuna idadi ya wale ambao walihudumu kwa miezi 10 hawakupata malipo yao, hawana wa kuwalilia. Tunaomba Mheshimiwa Gavana, wale walimu walio nyumbani ambao hawakulipwa malipo yao ya miezi 10, kuwa baba wa upendo, ufikie hao walimu malipo yao yatolewe.
Okay, mi naitwa Caroline Alumasi as a woman representative of ECD teachers Bungoma County. Na mimi niko hapa kuomba kaunti yetu, wakubwa wetu, viongozi wetu. Kwa hii system wenzetu ambao tuko kwa same cadre wamepewa promotions na sisi tunaambiwa hakuna scheme of service. So kwa leo neno letu ni moja tu, ile scheme of service ambayo ilitumika kupromote other departments na other officers in the department itumike itu promote as early as possible.
As possible.
Mshahara kwa sasa hatujapata wa Januari.
Contracted teachers.
Okay.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Martin Wamalwa. Tuko hapa kwa Mheshimiwa Gavana. Hii ni siku ya 4 kuwasilisha malilio yetu. Kuna masuala mengi yanayoathiri elimu katika kaunti yetu ya Bungoma, yakiwemo kupandishwa vyeo vya walimu wetu. Tangu tuajiriwe mwaka wa 2014, hakuna mwalimu mmoja wetu ambaye amewahi kusongeshwa cheo kutoka kwa kile kiwango ama kitengo alikuwa. Na jambo hilo kisheria, kulingana na sheria za kikazi, nasema kwamba baada ya miaka 3 mfanyikazi yeyote, si mwalimu pekee, anahitajika kusongeshwa daraja kutoka kule ambako ako. Lakini swala hilo mheshimiwa wetu gavana hajalichukulia vizuri, yakiwemo na masuala mengine. Tuliweza kupeana makataa ya siku 14 kabla ya kuanza mgomo wetu, lakini mheshimiwa pengine alifikiria ni watoto wa nasari ndio wanamuongelesha, na ndiposa tukachukua hatua ya kugoma. Tangu tugome, hii ni siku ya 4. Yeye hajashughulika na sisi, na tuko hapa tumwambia kwamba walimu wanahitaji capitation katika shule zetu. Shule zilijengwa darasa moja, ili hali tuna levels mbili za system ya masomo. Watoto wengine wanasomea wapi? Jambo la pili, hakuna vyoo vya watoto hawa. Wewe mtoto wa ECD unatarajia aende msituni wapi? Na mazingira yatakuwa namna gani iwapo tutaishi hivyo? Ukiangalia walimu wetu kufika sasa tumepoteza walimu 24.
Kwa miaka 5 ambayo imepita since 2020 umekuwa ni wimbo tu. Walimu kuandikwa sasa ni mara karibu 4. Wanatangaza, wana apply hiyo kazi, wanaenda interview na hizo makaratasi zinawekwa chini ya meza. Wanakaa mwaka moja tena wanatangaza. Yaani tunacheza mchezo wa paka na elimu ya watoto wetu. Idadi ya watoto ambao tunashughulikia shule ni kubwa mno. Kisheria ni mwalimu mmoja watoto 25. Walimu tuna watoto wangapi katika shule zetu tunashughulikia kwa darasa?
Over 50.
Ni watoto 70, 80, 60. Hilo ni kanisa nauliza. Tumefungua makanisa kwa shule zetu. Maana mhubiri tu ndiye hana limit ya wala anahubiria. Hata wakija milioni 1 atawahubiria, wasioshika waende nyumbani. Tafadhali turekebishe system yetu ya masomo Bungoma. Kwa unyenyekevu na kuomba Mheshimiwa Gavana, tumekuona Citizen. You are very busy. Unashughulikia Mheshimiwa Ruto kumtafutia kura magharibi, na kura ziko kwa walimu hawa. Huko busy unatafuta kura, na sisi hapa vilio nyumbani umekosa kushughulikia walimu wako. Nauliza hili swali gavana, kura utazipata wapi iwapo hawa walimu ndio wapiga kura na hawasikilizi? Unatafuta kura wapi?
Kweli.
Mahali ambapo Mheshimiwa Rais Ruto yuko, bila huruma, vilio vya hao walimu, kura Western utapata.
Huo ni ukweli.
Kura Western, Mheshimiwa Ruto, ninakwambia ya kwamba umeappoint a wrong person. Kutafuta kura, tafuta mtu mzuri ambaye anakaa na watu vizuri. Walimu hawezi lia na gavana huko Citizen na una aibu, unaeleza mambo ya siasa ya siasa na nyumbani watoto hawasomi. Tuna hasira.
Maje.
Walimu wa kaunti hii wana hasira na gavana wa Bungoma. Asante. Asante. Naitwa Mwalimu Martin Wamalwa, kama kawaida mtetezi wa walimu. Yale ambayo ningependa kusema ni kwamba shule zetu kinyume na kaunti ya Kakamega na zingine, walipoandika walimu wa chekechea waliweka ile inaitwa mgao ya watoto katika kaunti zile zingine. Kaunti yetu ya Bungoma, licha ya kuwa ni kaunti ya kwanza kuajiri walimu wa chekechea na kukumbatia elimu ya chekechea, hatuna mgao wa kutunza watoto na kufanya maendeleo kwa watoto shuleni. Jambo hilo linaleta vita kati ya mwalimu na mzazi wakati tunapoitisha malipo madogo madogo kukimu mahitaji ya shule. Tunaomba gavana wetu, mheshimiwa, wewe ndio uliyezalisha elimu ya chekechea katika gatuzi letu la Bungoma. Ya kuaje uzalishe mtoto na umuache, nani kamlee? Tunakuomba Mheshimiwa Gavana, wachilia capitation ya shule zetu zote katika kaunti ya Bungoma.
Yes.
Jambo.
Thank you very much. This juncture, I want to, before media, we are here, ECD teachers, Bungoma County. We have seen the need of coming here at the offices of His Excellency, the Governor, who is our employer. We've come because of many issues that we have raised, and we feel that the issues have not been handled to any level. And therefore, these teachers have seen the need of being here. We have been raising matters on confirmation letters. We said it does not require any budgetary issue. And now we have seen that it's like we are taken for granted for that matter. It's like we don't know what we are supposed to do as teachers. Teachers, does it mean that you don't know what to do? Confirmation letter is a must to any government employee who has finished mandatory contracted duration. And therefore, confirmation letters is a mandatory as provided by the law. We have been also talking about matters on promotion. It's like we are failing to know the importance of promotion after every 3-year duration tire, For the teachers, especially in ECD, now that other departments have been given for all this time, they have been raised at any level without miss. We have missed ever since employment, and we are saying today, enough is enough. We are here that after our years of being contracted, we have never been given our asante, which we call gratuity. And when we were looking at what is provided for, let gratuity be given to the teachers. Mugala muue, lakini haki yake umupe. These teachers have toiled enough, have worked enough, and then they normally move here and there in matter dispensation of the activity. And today, we have seen that let our important activities remain where they are as we come to do our own welfare issue, which now is very important than any other issue. Teachers' power. Power! We can not stop to look at TIC, teacher in charge, and Ward Education Officer Responsibility Allowance. We are operating on the same scale, teachers, with the officers. Is that practical? No. We condemn it in the strongest terms possible because we don't expect that is a higher level of demoralization, demotivation. Yes. And we say we are not ready to go that direction. Yes. We don't know what is happening with the budgets and what have you, but we know that our time has come and it is now. Yes. When we look at matters on job placements,
Jina ni Maurice Wanyonyi, Chairman, Bungoma County KUNOPET. Labda wenzangu hawakutaja ni kuhusu Lab Fund Pension Scheme ambayo walimu wenzangu huwa hatupokei statements kuonyesha jinsi ambavyo huwa tunapeana pesa zetu zikienda kwa pension scheme, Lab Fund, na hata wengine wako Lab Trust. Kwa hivyo ninaomba ingewezekana kukawe na njia ambapo staff ya pension scheme ikawe na wakati kufanya mawasiliano na walimu katika jimbo la Bungoma ili wajue nini wako nacho hata katika pension scheme. Finally, ningependa kumalizia kwa kusema asante sana mwajiri wetu, na tungali tunakukaribisha katika mawasiliano kama wafanyakazi wako. Wale walimu ambao amuko hapa, mnatarajiwa siku ya Jumatatu ili tuweze kuonana na mwajiri wetu na tupate kufikia makubaliano. Otherwise, thank you so much na Mungu awabariki.
Thank you.
Naitwa Alex Chepningwa kutoka Mlima Elgon, na sisi kama Mlima tumeamua, walimu tumechoka, punda imechoka.
Tumechoka.
Ama mjachoka nyinyi? Tumechoka. Inasemekana kwamba mtu akikaa mlimani anaona mbali sana. Bwana Gavana, tumekuchungulia kutoka Mount Elgon, wewe unatudanganya, wewe ni wetu. Unatuambia ukikuja huko wewe ni nyenyo, lakini tumechoka na wewe, na hata tunaanza kukufikiria kwa sababu hii inakuwa kama ni story ya kondoo na fisi, ambapo kondoo anakuja amepata fisi na fisi anamwambia mimi ni mwenzenu, anapomsongesha kando anamtafuna. Gavana, wewe umekuwa wetu na kuheshimu, na hata tulifikiria wewe ndio baba mwenye utatufikisha Canaan, lakini kana kwamba maji imechafuka. Tunaangalia hii maji tunaona crocodiles ni wengi, na kwa hivyo sisi tumechoka gavana, hata tuko hapa sijui tunakaa kama mayatima, sijui tunakaa kama tuko nchi ya Uganda, na tunataka kuambia gavana, hizi ndio kura zako.
Yes.
Kwa hivyo wewe usipotengeneza education katika kaunti yako, unaenda kuwa na watu wapumbavu.
Kwa sababu education ndio msingi ya kila kitu, na tunafikiria kwamba katika manifesto zako ulisema uta prioritize education. Mimi ukiniona nimefika hapa governor, nimekanyaga gumboot, nimepanda punda na nimeambia wenzangu wako barabarani wanakuja na wamechoka. Usipokuja kuwashughulikia mambo yako, wewe hakuna future yako governor. Na uzuri ulituambia kwamba uko kwa maziwa ya jioni, tunaona ni hiyo maziwa ya jioni. Tunataka kuambia governor, kama unatuhurumia, hii kilio imekufikia, na ujue kwamba sisi tunakuangalia tu, tunakuangalia tu, na wewe ndio baba yetu. Usipokuja na utusaidie governor, tunakuambia kwamba hata ile mbio unakimbilia Mheshimiwa Ruto ni kazi bure. Nataka kusema mwisho kwamba sisi tunashangaa ulipotupatia hiyo confirmation letter 2017, hata tukiangalia wenzetu wa primary section wana rotate 3 years, wanasonga job groups. Mimi naaibika hata nikisimama nashangaa niko dunia gani hii. Wewe unatakana ufuatilie implementation ya scheme of service, utupatie pia sisi promotions, utupatie job groups na utupatie salaries, kwa sababu tunaishi kwa nyumba za rentals, tuna watoto wa kusomesha, tunafaa tukule, tunafaa tufanye mashughuli zingine ama namna gani? Kwa hivyo bwana gavana, kutoka Mlima Elgon na sound a very tough warning kwamba ukuje utu address kama baba yetu, ama bure nyumba imepasuka.
Kwa majina naitwa Mwalimu Akri Sangura Barasa, mwalimu wa chekechea miongoni mwa shule kutoka Bungoma County. Na malio yangu naungana na mnenaji ambaye ametoka sasa hivi kwamba tumesahauliwa sana walimu wa chekechea. Na jua nyumba isipojengwa kwa msingi ulio bora itafanya nini walimu?
Itaanguka.
Itafanya nini walimu?
Itaanguka.
Itafanya nini walimu?
Itaanguka.
Wengi wetu kama mimi na wengine tumemaliza diploma, degree 2017, hatujawekwa kwa diploma salary pay. Wengine degree bado wanaani tu diploma ama certificate. Alafu kicha job group wanatoka job group F wana aiteti utaenda job group G kwa diploma. Hiyo inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Tunataka haki itendekwe mara moja. Mheshimiwa gavana wetu, tunakupenda wewe, ni baba wetu, tafadhali sikia haya malilio. Jambo la pili, tulijengewa shule madarasa, kila shule darasa moja, lakini hakuna hata afisi ya kuweka vyakula ya watoto, hakuna ya afisi ya walimu wa chekechea. TICs pamoja na walimu tunahangaika, vitu vyetu vinapotea, vyakula vinapotea. Hiyo ni haki walimu kweli?
Hapana.
Sasa Mheshimiwa Gavana, pia angalia haya majukumu. Jambo la tatu, pia kumbuka shule nyingi watoto ni wengi na walimu ni wachache. Tafadhali kumbuka pia wenzetu wenye hawajaandikwa pia waandikwe. Na jambo la nne, Mheshimiwa, pia ongeza mambo ya lishe shuleni. Tafadhali, watoto wengi wanatoka kwa familia zisizojiweza. Mtoto namuuliza umekula nini? Si kula chakula. Banga alikuwa nyumbani ama baba? Eti baba hakurudi. Haya, sasa mtoto anakuja njaa, kuna malnutrition. Walimu, msingi bora hujengwa kwa malishe bora au lishe bora. Sasa mheshimiwa, kumbuka hayo malilio. Asanteni.